Zaidi ya washiriki 200 wakiwemo 60 walemavu walishiriki kwenye mazoezi ya kujiandaa kwa mbio za marathoni za Standard Chartered jijini Nairobi. Mazoezi hayo ni mojawapo ya mengi yaliyoratibiwa kabla ya makala ya 20 ya mbio hizo zitakazoandaliwa tarehe 29 mwezi Oktoba. Zaidi ya washiriki 25,000 wanatarajiwa kushiriki. Tazama.
Zaidi ya washiriki 200 wakiwamo 60 walemavu wameanza kujiandaa kwa mbio za marathoni za Standard Chartered zitakazoandaliwa mwezi ujao jijini Nairobi kwa lengo la kuwasaidia watu walemavu.
Our aim is to make the marathon inclusive. We would like to create an environment where everyone has a chance to compete and to win a race in different categories. Our partners, APDK, Sightsavers, Light for the World, have been very key in us building that capability. In the last 7 years, from an average of about 60 participants in the persons with disability races, largely the wheelchair race.
Mwaka jana kulikuwa na mazoezi ya majuma 6 kuwasaidia walemavu humu nchini na yaliwavutia walemavu 50. Mwaka huu walemavu watanufaika na mpango wa mazoezi wa majuma 8 utakaowasaidia kujiandaa kwa mbio hizo.
The venue for the event is the Uhuru Gardens, where we had it last year. We will run on the Southern Bypass. We've changed start times this year. We've got the wheelchair race starting at 5:45. We've got the full marathon at 6, and we'll communicate all the other races. And what we've done there is to try to make sure that the route is well managed.
I have one request, the organizers of the Standard Chartered Marathon, to allow me to participate with the international wheelchair, so that next year I may be go and participate in New York Marathon.
Mwaka 2022 mbio hizo ziliwavutia washiriki walemavu 152 ikilinganishwa na mwaka 2021 ambapo ni washiriki 86 pekee waliojitokeza. Mbio hizo za Nairobi zimechangisha zaidi ya shilingi milioni 672 kusaidia miradi kadhaa humu nchini kwa muda wa miaka 20 sasa. Mbio hizo za Nairobi zimechangisha zaidi ya shilingi milioni 672 kusaidia miradi kadhaa humu nchini kwa muda wa miaka 20 sasa, na mojawapo ya miradi hiyo ni ule wa Seeing is Believing.